Na wala halazimishwi mama juu ya kumlea yule mtoto, idha tanazalat anha, pindi anapoamua kujitoa katika kumlea, illa idha lam yujad ghairuha, isipokuwa kama hakukupatikana mtu mwingine wa kumlea isipokuwa yule mama, mama atalazimika kumlea. Mfano, kuna wanawake wengine vichaa kweli, shekhe, mushaachana na mtoto mwenyewe hata miaka 2 shekhe hajafika, anakwambia si ushaniacha eh? Nishamaliza idda eh? Haya, sikuja na mtoto hapa baba eh? Mwanao huyo utamtia tumboni, utambeba mgongoni wakati uenda kazini, utajipanga. Mimi naitwa nimeshururua. Kuna baadhi ya kina mama hawana huruma shekhe, sio wazazi wote wa kike wana huruma juu ya watoto wao. Hawezi kukaa na kufikiria huyu mzazi ni wa kiume, namwachia huyu mtoto ambaye ni mdogo, anahitaji malezi yaliyokuwa bora tangu akiwa mdogo. Hebu niambie, kumfulia, kumlisha, kumvisha, yani hivi vitu vyote baba haviwezi, anaviweza ni mama, lakini yeye anaona kama amemkomoa, anamwambia kwamba utajipanga. Maana yake nini? Ili uweze kunifikiria mimi, pata tabu kupitia huyu mtoto kwanza. Sasa ikiwa mzazi wa kike amelikataa hilo jambo, mimi simtaki huyu mwanao, utalea mwanao, sheria haimlazimishi, baba ndo anastahiki kumlea yule mtoto. Lakini ikiwa hakuna mtu mwingine wa kumlea isipokuwa huyo mama, itabidi sheria imbane yule mama ndio amlee yule yule mtoto. Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi manne. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 3 ukurasa 47. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalili, kitabu nambari 4 ukurasa 422. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Muhtaj, kitabu nambari 7 ukurasa 231. Nenda kwenye kitabu Kashshaful Qinai, kitabu nambari 5 ukurasa 496.